Kisha tuna premolar ama premolars, wingi wake. Premolar ni magego madogo. Kisha tuna tooth decay. Tooth decay ni kuoza kwa meno. Nne, tuna incisors. Incisors ni meno ya mbele. Wakati mwingine pia incisors tunaweza tukasema ni meno ya kati, lakini sana sana ni meno ya mbele. Jawbone, hii sehemu hii ngumu ambayo ni mfupa ambao unashikilia meno. Jawbone katika lugha ya Kiswahili tafsiri yake ni utaya. Kisha tooth. Tooth wingi wake ni teeth Kiingereza. Kiswahili tooth ni jino, wingi wa tooth ni meno. Kwa hivyo tooth, jino. Cavities ni yale mashimo ambayo huwa tunapata baada ya muda meno kufanya kazi ya kusaga chakula, kisha yale mashimo ambayo yanabakia ambayo husababisha maumivu mara nyingi. Cavities tunaita mashimo ya meno. Dentist ambaye huwa anashughulikia watu ambao wana shida kama hizi. Dentist ni daktari wa meno. Mwisho kabisa canines. Kumbuka meno si binadamu pekee ambao wana meno, hata wanyama wana meno. Kwa hivyo canines ni meno ambayo huwa yana ncha kali sana na yanatumika kurarua chakula, kama wakati unakula nyama yanararua. Kwa hivyo canines tafsiri yake ni meno ya mbwa. Au wakati mwingine pia kwa sababu yamechongeka chongeka na yana ncha kali, tunaweza tukasema chonge. Kwa hivyo meno ya mbwa au chonge kwa sababu ya ncha zao kali katika hali ya kula wakati tunakula. Kwa hivyo hadi kufikia pale sina la ziada. Leo hamna swali, hamna kazi yoyote ambayo nitakuachia, ila tujue tu kama kuna nyingine ambayo labda unaweza ukaongezea katika sehemu ya maoni, jisikie huru kuongeza, na pia tukosoane kwa heshima, tukosoane kwa heshima. Ni kufundishana, kichango kuchangizana. Kwa hivyo usije na makali sana, tukosoane kwa heshima katika sehemu ya maoni. Kwa hivyo hadi wakati mwingine sina la ziada. Follow, like pale YouTube I am Ivan Kenya, link iko pale juu, tafadhali fuatilia. Hadi wakati mwingine, shabash.